Ile jina la ukoo wakilisikia tu wanasema hakuna mtu kama wewe, yaani mtu yote ambaye anaweza kukusaidia wewe, unataka urudi nyumbani kwenu. Hilo jina, yani wanavodai ile jina walinitaja jina la bibi yangu. Ambao bibi yangu alikuwa mchawi mkubwa sana. Na maana ndio hivyo walikuwa nitafuta mimi wanirithishe yale mambo yao. Basi nilipomwambia kwa hivyo
Yaani ulipewa jina la bibi yako. Ina maana wewe una jina la bibi yako.
la bibi yangu ndio ambalo hili jina hata wale waganga kuambia walikuwa wanatishika sana. Wanasema wewe hakuna mtu anaweza kukusaidia, unachotakiwa wewe urudi kwa sababu tumetuomba kama jambazi. Ishatokea mpaka majambazi imetumiwa, lakini kila wanapokuja hawezi kufanikisha. Basi
Leo tena tupo na dada yetu hapa ambaye anaitwa Agnes na ana stori kubwa sana katika maisha yake mpaka ameamua kuitoa. Hakika inashangaza, hakika inafundisha kwa yale ambayo ameyapitia. Hapa hapa Foxe TV, kaa nasi, kaa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, uyajue yote ambayo yamejiri katika maisha ya Agnes. Hakika inashangaza, hakika inafundisha, na hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani from one place to another place, imradi tu maisha yakawe sawa. Na mimi ni Aled Josia na hii ni Foxe TV. Dada, mambo?
safi za kwako?
Habari?
Nzuri.
Okay, tungependa kufahamu unaitwa Agnes nani na Agnes wa wapi, mzaliwa wa wapi, na tukaanza na historia kiujumla ya maisha yako.
Naitwa Agnes Samson. Ni mzaliwa wa Singida. Nimetokea huko Singida. Nilipotoka huko nyumbani nikaja mjini, nilikuwa nafanya kazi. Wakati nafanya kazi nilikuwa naendelea vizuri. Nilikuwa nafanya tu kazi mbalimbali, lakini nilikuwa naendelea vizuri. Kuna wakati ulipofika nikaamua kusafiri ghafla kwenda nyumbani. Niliposafiri kwenda nyumbani nikakaa kama siku 3. Nikaamua kurejea tena Dar es Salaam. Nikamwambia jamani, mimi naondoka. Lakini ndugu zangu akaniambia kwa nini unaondoka haraka? Nikamwambia kuwa mimi nafanya kazi za watu pia. Hizi kazi za watu hutaki kukaa muda mrefu sana, na pia niliomba muda mchache. Basi shemeji yangu akanihusu sana, akaniambia kuwa kwa nini unaondoka haraka? Nikamwambia mimi niache tu niende kwa sababu si nimeshawaona. Ngoja tu niende zangu. Kwa sababu kule nyumbani niko mimi pia na dada yangu katika familia yetu. Tuko kama wanne. Dada yangu mkubwa ameolewa huko nyumbani. Nina kakaangu ambao yupo Arusha lakini hayuko vizuri kutokana aliingia Mererani. Sasa nikatukia kuaga ili nije huku. Shemeji yangu akapinga akasema kuwa wewe, kumbe wakati huo wenyewe walishaandaa namna ya kunipata mimi. Mimi nilikuwa sijui wananifuatilia ni ile nilikuwa sielewi. Nikasema mimi nimeshawasalimia ile ninaondoka. Shemeji yangu akanilazimisha sana, kwani usikae huku nyumbani? Tukupatie kiwanja, ujenge nyumba yako ukae. Nikamwambiaje? Mimi Dar es Salaam sijashindwa kitu. Endapo nitashindwa kabisa, ninarudi huku si nyumbani.
Nyumbani ulirudi mwaka gani?
Nirudi kama 2010 na ngapi? 14. Nikamwambia mimi naenda kutafuta tu maisha, huku ni nyumbani. Chochote kile ambacho kitatokea ninarudi kwa sababu ni kwetu. Tukapingana sana, yule shemeji yangu akanitolea maneno makali, akaniambia kuwa si hautaki tunachokuambia, subiri uende huko mjini. Ukienda huko utauza vitu vyako, utarudi hapa nyumbani. Nikamwambia kwa nini unasema maneno hayo? Mbona kama vile unataka kunitisha? Kwa nini unaniambia hivyo? Ndio nishakwambia hivyo. Basi usema kweli nilivyogeuza nikaja huku mjini, yani kama vile kuna ishara fulani nilikuwa napata. Yani nikastukiza safari, nikapanda gari nikaondoka nikasafiri. Nimekuja huku Dar nimekaa wiki, nikaa nahangaika, mapepo yakawa yanalipuka. Mapepo yakawa yanalipuka, ninahangaika. Mapepo yanafanya fujo kila mahali. Yanafanya fujo, yanapiga watu.
Yaani baada ya wiki mapepo yakaanza, na kipindi hicho nyuma ulikuwa huna mapepo.
Nilikuwa sina mapepo. Yaani ndivyo ilivyoanzia. Kipindi hicho nilikuwa sina mapepo.
Sasa kilichotokea nikana kama nimechanganyikiwa. Watu wengi wakasema Agnes amechanganyikiwa. Kwa sababu nilikuwa nafanya matukio makubwa, napiga watu. Yaani nafanya fujo ambayo sio ya kawaida. Nikaa ninaogopa mpaka kwenda kwa watu kwa sababu naweza nikaenda kwa watu yale mapepo yakalipuka. Ikafikia hatua watu wananiogopa. Watu wote walikuwa wananiogopa kwa sababu hiyo fujo ilikuwa inafanyika ni kubwa sana. Inaweza katokea mtaa mzima watu wakajaa. Kwa sababu hakuna aliyekuwa ananishika mimi. Kuna siku ya mapembe yalipanda wakanifunga kamba. Ile kamba ilikuwa ni katani nene sana. Lakini ilikuja kukatwa mara moja tu ikakatika hiyo kamba. Wakaja maaskari walinichukua kama walikuwa watu watano. Wakanipagiza kwenye bajaji wakanipeleka Stakishari. Stakishari pale nililala pale kituoni. Kalala pale. Nilipolala pale kwa sababu yale mapepo yalipanda kuanzia asubuhi mpaka saa 4. Huyo mwenye nyumba alitaka mnyonge mama mmoja ambaye alikuwa anashindana na mimi. Huyo mama akaenda kuandikisha katika serikali hiyo katika Stakishari pale kifungu cha maisha ili nisitoke kabisa. Basi alipoandikisha hiyo kesi akatokea mkuu wa kituo pale akasema kuwa ni kweli watu waamini kama nguvu za giza, mambo ya kishirikina yapo, lakini huyu anavyoonekana hayuko vizuri, sio yeye. Hii kesi mnataka kumuonea, huyu sio yeye. Basi mkuu wa kituo alisimama akasema huyu sio yeye, ila mnamuonea. Nachoshukuru Mungu sikupata dhamana yoyote kutoka kwa ndugu zangu. Ndugu zangu nikawaambia mimi nimepata tatizo ile na ile, lakini hakutokea hata mmoja. Kipindi hicho kila ninayemwambia, kuna wengine wako hapa ni wakubwa tu, wanajeshi wako Kigamboni, ndugu zangu, wajomba zangu. Nikamwambia mimi nina matatizo, lakini hawakujitokeza hata mmoja. Yaani hicho kipindi nilipokuwa napitia mateso nilikuwa niko peke yangu. Nikiwaambia nyumbani wananiambia rudi nyumbani. Nyumbani umeacha mizigo yako. Nikamuuliza babangu mkubwa, kwa sababu mimi nimelelewa na wazazi ambao mama mkubwa, yaani mama zangu wakubwa na babangu mkubwa. Sisi mama yetu alishakufaga, ni watoto yatima. Basi wakaniambia rudi nyumbani, huku nyumbani uliachaga mizigo yako. Nikamwambia mimi nyumbani niliacha mizigo gani? Mizigo gani ambayo nimeacha nyumbani? Maana mimi sielewi. Wao kila ninachoniuliza wananiambia tu rudi nyumbani, hawataki kusikia habari zangu ninavyohangaika huko.
Na hapo upo kituoni hapo unawaambia ili waje wakuwekee mzamana.
Waje wanisaidie, hawakutaka. Matokeo yake yule mkuu wa kituo akasema, Agnes, nakuruhusu mimi, nenda nyumbani. Yule mama yale mashtaka yote ambayo aliyafungua, kwa sababu yeye ana pesa, alitoa hizo hela akaonga maskari wengine, hiyo kesi wakakubali. Lakini mkuu wa kituo akakataa. Akanitolea dhamana, akaniambia we nenda nyumbani. Baadaye wakamuita yule mama wakamwambiaje, huyu kwenye nyumba yako hawezi kuishi kutokana na hali alivyo. Kinachotakiwa huyu aondoke kwako. Yaani mwache tu aende. Huyu anatakiwa aende kwao, kama sio kwao atafute kanisa aombewe, kama sio kanisa basi atafute njia yoyote ili apate msaada apone. Huyu sio yeye. Kwa hiyo hapa mnakuwa mnamuonea. Kilichotokea hapo, akaambiwa yule mama, usipotii sauti ninayokuambia, ukimleta huyu tena hapa tunakufunga wewe. Basi wakaniruhusu. Huyo mama akaamua kurudisha hela zangu, akatafuta kama siku 10 akarudisha hizo pesa. Nikaa nimeamua kuondoka pale. Nilipoondoka pale, na katika hayo maisha ambayo nilikuwa nikipitia yalikuwa misukosuko sana. Na siku ambayo huyo mama alitaka niondoke pale kwake, alikuwa yani ameniletea mpangaji kabisa. Mpangaji anatoa vyombo, mimi natoa vyombo, yeye anaingia. Ina maana pale hamna kubaki, hata kama hujafanikisha kupata chumba mahali popote utajua mwenyewe. Basi kilichotokea, Mungu akanisaidia, kuna mahali nishapata chumba, nikaenda nikaingia pale, tukama siku ile ile nikaondoka pale. Nilipoondoka pale nikaenda nikahamia nyumba nyingine. Nikakaa nyumba nyingine hiyo muda mchache, huyo mama akasema pia hataki mimi niendelee kukaa kwake.
Huyo mama ambaye ulihamia hapo kwenye
Akasema mimi sitaki kuhamia kwake. Sijajua tu kwa sababu na hicho kipindi Katika hiyo nyumba ambayo nilihamia, haya mapepo ya kupanda, ila tu yule mwenye nyumba alinikataa. Hayakuongea kitu chochote kwa sababu tayari nilihamia pale, lakini ilitokea tu akaniambia hatukuhitaji. Basi kilichotokea hapo,
Ulihisi sababu ni nini? Maana mapepo ya kupanda, lakini mwenye nyumba akakukataa tu akakwambia tukuhitaji, na hukukaa muda mrefu.
yani nilihisi tu kuna roho ambayo imepandikizwa, roho ya kukataliwa. Ndicho nilihisi. Niliendelea kuhangaika huku na huku, huku na huku, huku na huku. Matokeo yake nyumba zote ambazo nilikuwa nikipitia zilikuwa zina majaribu hivyo hivyo. Nikihamia huku natokea ile, naambiwa pia wenyewe hawataki. Yaani maisha nilikuwa naishi kama mkimbizi. Maisha yangu nilikuwa naishi kama mkimbizi kila mahali. Kila ninachofanya ni kama nazuiliwa. Biashara zangu nafanya ni kama vile sitakiwi, yani napingwa kila kitu. Nafikia hatua haya mapepo yanapanda mpaka kule kazini nipo, yakishapanda na nifunga kinywa, siwezi kuongea. Siku moja nikiwa huko kazini, nikasema ngoja nimfuate kaka mmoja kwa sababu alikuwa anatibutibu Kariakoo huko huko. Nikamfuata nikamwambia, bwana, maana nilipofika pale akaniona siwezi kuongea. Ananisemesha mimi siwezi kuongea. Akaniuliza maswali, akaniambia kaa hapa. Wewe ushawahi kupotea? Nikamwambia sijawahi kupotea.
Ulijibu vipi kwamba hujawahi kupotea na ulikuwa uongei?
Kitu sikujua kuna kitu alifanya, sijui alifanyaje. Yaani kama vile alizungumza na ile mapepo. Mwachieni sijui nini ili apate kuongea. Yeah. Alipoongea naye vile ndo basi nikamwambia kuwa, akaniuliza maswali, ushawahi kupotea? Nikamwambia sijawahi kupotea. Ushai kuna nini? Aliniuliza maswali kama mawili hivi. Nikamwambia hapana. Kwa sababu akaniambia hali yako kama hii kuna hatua ya kuchanganyikiwa, kama sio kuchanganyikiwa utakufa kabisa. Kama sio kufa unapotea tu katika hali ya kutatanisha, kwa sababu umefikia hali sio nzuri. Ni kweli. Akaniambia mimi kukutibu siwezi kwa sababu hata mimi siwezi. Wewe ulivyo ni mtu mmoja wa tofauti, kwa sababu yani mtu yoyote anaweza kukutibu wewe anakufa. Mganga yoyote anaweza akakutibu wewe akapona, wewe yeye anakufa. Sababu nikifika tu wakisikia lile jina langu, nilikuwa naitwa kuna jina la ukoo. Lile jina la ukoo wakilisikia tu wanasema hakuna mtu kama wewe. Yaani mtu yoyote ambaye anaweza kukusaidia wewe unataka urudi nyumbani kwenu. Hilo jina, yani wanavodai ile jina walinitaja jina la bibi yangu. Ambao bibi yangu alikuwa mchawi mkubwa sana. Na maana ndio hivyo walikuwa nitafuta mimi wanirithishe yale mambo yao. Basi nilipomwambia kwa hivyo
Yaani ulipewa jina la bibi yako, ina maana wewe una jina la bibi yako.
la bibi yangu ndio ambalo hili jina hata wale waganga kuambia walikuwa wanatishika sana. Wanasema wewe hakuna mtu anaweza kukusaidia, unachotakiwa wewe urudi kwa sababu huyu atakaye kusaidia mwenyewe anakufa. Nikaamua kwenda hata wale wanaosoma ramli, nikawaambia nikitaja tu je, ananiambia wewe hamna anayekusaidia. Anayekusaidia wewe hamna. Sasa nikaa naogopa, mimi ni binadamu aina gani? Kama watu kila mtu ananiogopa mimi, ina maana mimi siko sawa na wanadamu wengine? Je, mimi ni mtu aina gani kama nafikia watu wananiogopa? Nikirudi nyumbani nafanya fujo, yale mapepo yanalipuka yanapanda. Nikatoka pale nikaanza kuingia makanisani. Nilizunguka makanisa na makanisa, lakini hata yale makanisa pia sikupata msaada, maana sikukombolewa, kwa sababu nilifikia mpaka wale nikifika pale wameshanijua, yale mapepo yanafanya fujo, yanachukua viti, yanapiga piga watu mle. Yaani nilikuwa nafanya fujo kila mahali, hakuna alikuwa ananigusa, yani mpaka wale watumishi sasa wakasema huyu anajifanisha. Kuna watu wengine walihisi najifanisha, sio mimi. Yaani watu walikuwa wanafanya hiyo wanasema mimi najifanisha. Basi kilichotokea pale, siku moja nilikuwa nimetokea.
Sasa Agnes, tunataka tufahamu aina ya vurugu ambazo ulizifanya, sawa, na matukio makubwa ambayo uliyafanya ni aina gani ambayo unaweza ukayakumbuka na ukasema haya matukio yangeleta mtafaruko mkubwa sana katika maisha yako mpaka leo hii labda huenda Agnes tusingemfahamu na tusingepata hii simulizi na tukio hili la kufundisha.
Yaani tukio hili, haya mapepo yalikuwa tishio. Yalikuwa na uwezo hata kumnyonga mtu, kwa sababu ikifanya fujo yani hakuna nini shika hata moja. Yani watu wote wanatoka, wanatafuta kusikia huyu Agnes ni nani. Yale matukio yalikuwa makubwa. Yani anenigusa, yani huyo, yani hakuna mtu anaweza kunisogelea fujo ile.
Na labda ulishafanya hivyo na ukamnyonga mtu na labda akafa?
Kushika mtu kabisa, kwa sababu huyo mama ambaye alitakiwa anyongwe ndio hiyo siku alijifungia ndani, akakimbia ndani, akapiga simu yuko ndani kwake, maaskari wakaja wakanibeba. Ndio siku ya mapepo ambayo yalipanda kuanzia saa 4 mpaka saa 8. Au maaskari wakaja wakanibeba mimi, ndio wakanipeleka huko Stakishari. Sasa kipindi hicho ndio mapepo. Huyo mama tayari alijifungia ndani, na humo hiyo nyumba hakuna mtu yote ambaye anaingia hiyo nyumba. Wanasema huyo mama hapatani na watu, alikuwa hayuko vizuri. Sikia nyumba yake yenyewe hata haiko vizuri. Basi anaodai kuwa hakuna mtu anaweza kuchungulia, yani watu walikuwa wanaishia kuchungulia nje kama fence hivi, anachungulia juu, lakini hakuna mtu anaweza kuingia pale. Yale mapepo yanazidi kufanya fujo, yanapiga milango, yanafanya nini, yeye amejifungia ndani. Ile alitaka ya mnyonge, ndo akakimbia ndani akajifungia huko, akapiga simu polisi, ndo mapolisi wakaja pale. Haya, kesi nyingine ambayo niliambiwa kuwa walihisi huyo mtu amenyongwa na yale mapepo. Kuna nyumba moja ambayo nilikaa, huyo bibi tulikuwa tumeshindana, kuna pesa aliniazima. Nilimwazima tu hiyo pesa, baadaye mimi nikaona niliamua tu kuondoka pale, ila hakunifukuza, ila jinsi tu nilivyoona, kwa sababu hata siku ambayo nilienda kumlipa mkataba, nilimpa tu mkataba, nikaona kama vile mtu anataka kuzimia pale, anajidondosha chini. Nilipotoka pale nikakumbuka, mbona huyu bibi anafanya hivi, ana nini? Mbona nasikia naye alikuwa na, yani wanasema kuwa wachawi wanazidiana. Sasa kila anayeniona ina hakuna mwenye uwezo ule ambaye yale mapepo yalikuwa nayo nguvu kama yangu. Ndio maana hata wao walikuwa wanapata shida ya waganga. Basi akazimia yule bibi. Kutoka pale anasema mtoto wake akamwamsha, wewe bibi umezimia. Ghafla akarudi katika hali yake. Nikampatia pesa, nikahamia kwake. Sikukaa muda mrefu sana. Kuna hela aliniomba yule bibi niazime, tofauti na mkataba, niazime kama hela fulani, nikamwazima hiyo hela. Lakini mimi nikakaa pale sababu nikaamua nikasema mimi nataka niondoke hapa, nitafute nyumba nyingine. Ila yule hakunifukuza pale kwake, ila tu nikaamua nitoke pale kwa sababu chumba kilikuwa kidogo sana. Basi nikabidi nimwambie yule bibi, naomba unipatie ile ninayokudai, lakini mkataba wangu mimi nitauacha. Basi yule bibi nikaona akaa anazungusha, hataki kutoa hiyo hela. Ninapomwambia hataki kutoa hiyo hela, nikimkumbusha hataki kutoa hiyo hela. Kipindi hicho nilikuwa bado nina kazi zangu Kariakoo huko, narudi namwambia vipi, lakini nilipoona hataki nikaona nisimsumbue sana. Mimi nikafunga vitu vyangu ndani, nataka nikaa tayari nishafunga vitu vyangu, nataka kuondoka. Katika ile kupingana pingana ule bibi kuhusu hela, sikumdai tena. Ila cha ajabu ule bibi alikufa usiku. Tayari mimi nishapanga kuondoka. Ule bibi akafa usiku. Alipokufa usiku, mimi nikaambiwa na mtu mmoja kuwa huku kwenu kuna msiba, ila msiba huu unavyoonyesha wewe ukifika hapa kwenye msiba usile kitu chochote, maana wanakuhisi wewe vibaya. Basi nikatii kile nilichoambiwa, nikaenda kwenye msiba. Nilipotoka kwenye msiba tukatokea pale,
Alikwambia hivyo kwamba usile chakula chochote pale kwenye msiba ni nani?
yani tuseme ni kama jirani yangu, kama jirani ndo aliniambia kitu kama hichi. Wakaniambia wanakuhisi wewe vibaya, kuna maneno yanaongelewa mengi hapa. Basi nikatii kile nilichoambiwa, lakini mimi huku tayari nishajiandaa kuondoka. Nikasema basi ngoja bibi azikwe, mimi nipate kuondoka. Tukakaa, bibi akazikwa, tukakaa kama siku ya kwanza, pili, ya tatu, wanandugu wakakusanyana wale wa ukoo wao. Nikafuatwa mimi na ule mtoto mwenye nyumba, wakaniambia unaitwa.
Nikaenda pale, nilipoenda nikakuta umati mkubwa wa watu, watu wazima, makamu, wadogo. Nilipofika pale nilikuta wameweka kiti kama hichi. Kile kiti ni kirefu. Wao wote wamekaa kwenye mikeka wote. Yaani wote ina maana wananitazama mimi nimekaa juu. Wao wote wako kwenye mikeka. Wakananihoji. Kwanza nilipofika pale wakaniambia subiri kwanza. Sikujua kile kitu aliweka nini. Naona kuna madawa aliweka kile kitu kwa sababu walitaka kulipa kisasi naona. Maana walihisi mimi yule bibi nimemfanya vibaya. Yaani ina maana wao walikuwa wananipima hichi kiti, naona kile kiti hakikuwa kizuri. Basi wote walikaa kwenye mkeka, yani wote walikaa kwenye mkeka, mimi nilikaa kwenye kile kiti kirefu.
Yaani wenyewe wote wamekaa kwenye mkeka, wewe tu ndio ukae kwenye kiti.
Nilipoenda pale nikakaa kwenye kile kiti, wakaa wananiuliza hayo maswali. Marehemu ulikuwa unamdai shilingi ngapi? Nikamwambia lakini hiyo pesa mimi nilishaisamehe. Nilikuwa nimeshamwachia hiyo hela. Mimi sihitaji kulipa hiyo pesa. Hapana, hii pesa leo tunakulipa. Nikamwambia mbona mimi hela nilishaisamehe siku nyingi. Wakasema haiwezekani, hii hela tunakulipa. Basi
Ulikaa kwenye hicho kiti lakini?
nilikaa kwenye hicho kiti. Nilikaa, yani haya maswali wananioji niko kwenye kile kiti. Basi nimetoka pale, wakachukua hiyo hela wakanipatia. Waliponipatia, na hicho kipindi sasa mimi nilikuwa siko vizuri. Nikachukua zile hela. Nilipochukua zile hela, mimi nikatoka pale. Kuna mchungaji tu mmoja, nikamfuata nikamwambia naomba uniombee, kuna matatizo fulani ambayo ninayapata. Yule mchungaji akaniombea. Yaani nilivyomwambia hivi kuwa nataka kuondoka pale, akanisi usilale kwenye hiyo nyumba leo, au mpango wa kuwa usiku wa leo. Lakini tayari hata mimi nishaona ishara kwa sababu nishapanga kuondoka siku hiyo hiyo. Wao wakaniuliza pale, tukikupa hizi hela unaondoka lini? Mkataba wako si bado? Nikamwambia mimi sitegemei kuondoka leo wala kesho mpaka mkataba wangu uishe. Kumbe mimi nategemea kuondoka siku hiyo. Basi nilipotoka pale huyo mchungaji tukaongea hapa, aliponiambia hivyo nikarudi nikaingia na gari na watu wabeba vyombo wengi. Tukabeba vyombo tukaondoka haraka, maana hata wao wakashangaa mbona walisema mpaka mkataba uishe, mbona leo wameondoka? Na maana ile jambo lao walikuwa wanataka hawakufanikisha. Kwa mara nyingi nilikuwa nikipita matukio mengi, yani natafuta njia ya kuuawa. Saa zingine naweza nikatumwa majambazi, saa zingine natumwa hivi. Yani tumwa vitu kibao.
Ushawahi kutumiwa ni majambazi?
Yaani usinione nimetoka mambo mengi sana. Unavyoniona hapa nimetumwa mpaka majambazi. Ishatokea mpaka majambazi nimetumiwa, lakini kila wanapokuja hawawezi kufanikisha. Basi ni siku moja imetoka Kariakoo kwenye kazi.
Tunataka hiyo moment ya kipindi majambazi wamekutumia, na ulitumiwa na kina nani hawa majambazi, na walishindwa kutimiza hiyo hitaji lao la wewe kukuua hawa majambazi, kulikuwa kumetokea kitu gani?
Hapo tayari nishaokoka, ina maana kila adui anayekuja haniwezi. Yaani kila adui anayekuja hawezi kunipata mimi. Hapo tayari nishakombolewa. Basi siku moja nilitoka Kariakoo kazini kwangu, nikaona wana mkutano wa RGC Miracle Center. Kipindi hicho walikuwepo Rusi Natasha Savana. Nikashuka pale nikasema ngoja niende nyumbani, kipindi hicho na kama wenzi, ngoja niende nyumbani huu mkutano mpaka nije niusikilize. Nikaenda pale naona kila wanachozungumza kinanihusu, kila kinachotajwa pale kinanihusu. Nikasema hata itabidi nifuatilie ili kanisa ili nijue mahali lilipo. Basi nikaa nafuatilia nafuatilia nafuatilia, na kweli nilipofika RGC nilikuwa sina nguvu aina yoyote hata ya kuinuka, zaidi ya yale mapepo nilikuwa nikigaragara chini. Sehemu nyingine anafanya fujo, lakini pale nilikuwa naanguka chini. Sehemu nyingine watu wanapigwa, yani vita ni kubwa, lakini nilifika pale yale mapepo yalikuwa yanadondoka chini tu. Basi nikaa najitahidi kuhudhuria, nikaa najitahidi chochote kinachotokea nakimbia kanisani naombewa, chochote kinachotokea nafikia. Sasa ikafikia ile nguvu ya nyumbani, wale walikuwa wananifuatilia nimewashinda.
Wameshanyagiza, wameshashindwa kwa sababu tayari nishaingia kanisani naombewa. Kitokea chochote kile mimi nakimbia kanisani. Basi walivyoona wameshindwa kabisa ndugu zangu kunipata sasa, wakaamua kuja kudai. Na walikuja kwa kusitukiza pasipo kuniambia. Yaani pale walikuja pale wanaonekana watatu, lakini katika mwango wa roho wako wanne. Kilichotokea pale, mapepo nilivyosikia tu pale wamekuja, nikasema wito huu sio wa kawaida. Hao ndugu zangu ambao wako wanajeshi wakanipigia simu, mama yako mkubwa amekuja na baba mkubwa anataka kuja hapa faster. Kumbe wameandaa, yani nikifika tu, kwa sababu wameshajua kile ambacho kinataka kuendelea na mimi sitaki. Yaani walitaka yani pale pale wanimalize. Wakiniona tu, ina maana pale pale wangenimaliza, kwa sababu siri zao zote zimeshajulikana. Pia mimi sitaki mambo yao. Nikakimbia kanisani. Niliposikia tu hii simu, mimi huyu alinipigia simu, nikamwambia bwana, matatizo yangu yote ninayopitia, hao ni ndugu zangu, ni kweli babangu na mamangu wamenilea, lakini wananipa matatizo, hao ndo wanaosababisha hayo yote, kumbe mimi sijui nahangaika, kumbe hao ndo wanaosababisha. Kwa hiyo cha kuambia hapa, waambie mimi kuna mahali nafanya huduma, kwa hiyo hawataniona kwa muda mrefu, tutawasiliana tu. Hapo tayari nishafundishwa kanisani nilipokuwa naombewa, nikaambiwa hawa ndugu zako hawakutaki mema. Waona tu, yani wakikuonana tu nawe kwa sababu hujakomaa kiroho hapa wanakumaliza. Kwa sababu wameshajua siri, wewe hutaki yale mambo wanaotaka wao. Sasa kumbe yani tuseme huu ni ukoo mzima, ukoo wetu sio mzuri. Ina maana ukoo mzima walikuwa wananitaka mimi. Ina maana walikuwa wanataka mimi niwe mkubwa wao. Yaani mimi niwe mkubwa wa kurithi kile
Uchawi wa bibi.
wa bibi.
Sababu jina ni la bibi wameshakupa.
Ina maana yani kama ningekuwa mchawi, ina maana ningekuwa yule mchawi mkubwa yule. Yaani ambaye mchawi mkubwa sana, kwa sababu ambaye mchawi yule wanaosema ndio yule mkubwa wao, ndio nitakuwa vile. Basi nikaombewa pale, wakanisihi sana, wakaniambia jitahidi sana unani usionane na hawa waliokuja. Kweli nikakaa hivyo hivyo jinsi nilivyoambiwa. Sasa katika mwengoro wako wanapigwa maombi, wanaondoka mmoja mmoja. Cha kwanza alianza kuondoka wote mmoja mmoja. Wa mwisho mamangu mkubwa huyo ambaye amenilea akaniambia mimi siondoke, huyu mtoto mpaka nimuone huyu, siondoki. Sasa ikafikia hatua pale alikofikia wanamuuliza, kwani huyu mtoto una shida naye gani? Mbona unalazimisha? Kuna jambo gani kubwa zaidi? Basi yeye akasema tu nataka nimuone huyu mtoto, lazima nimuone. Yaani kumbe analazimisha sana tuonane. Basi mimi sikutaka kuonana naye. Alikaa miezi mitatu Dar es Salaam ananitafuta, lakini hakupata uwezo wa kuonana na mimi kwa sababu wale niliwaambia mimi sitaki mnionyeshe nilipo, kwa sababu nishajua yale anayotafuta yeye. Kwa hili naomba tu mnisamee, kwa sababu nyie mapito ambayo nimepitia nyie mmeona.
Au ndugu zako wa huko Dar. Lakini au ndugu zako wa Dar wenyewe hawaungani na familia ile ya mamako mkubwa na
Kipindi kabla, unajua kilichoshangaza, kipindi ambacho nateseka tulikuwa tunaungana, lakini walivyoona nimepona walinikataa wote. Unaona hili jambo? Kipindi kile cha mateso hatujui tatizo linatokea wapi. Kumbe wao wanajua, mimi sijui. Yaani kipindi hicho niko nao pamoja, lakini walivyo baada ya kufunguliwa mimi nimepona, watu wote walinikataa. Wakasema ule mama nilipokataa kuonana naye akakaa miezi mitatu, baadaye kaisha aondoke. Akaondoka akarudi nyumbani. Hivyo nirudi nyumbani, wakasema huyu mtoto ameenda huko mjini amebadilika. Sasa watu wengine siwaelewi, lakini katika ulimwengu wa roho mimi najua ni kitu gani ambacho tunapingana. Basi wakasema huyu mtoto hatumtaki hata kumuona. Hata kumuona hatumtaki, kwa sababu kashaharibu kila kitu hapa nyumbani. Hatutaki kumuona. Sasa mimi nikisema nichukue simu niongee na ndugu zangu, wananitolea maneno makali. Nikisema tu niwasalimie nyumbani, wananitolea maneno makali. Sasa nasema sasa Kupona kwangu mbona sasa imekuwa kama vile watu wamechukia. Ina maana kumbe njoo Mungu mnataka mimi niteketee. Mimi nimepona, watu wananikasirikia. Wakasema wewe hatukutaki kuona hata nyumbani, yani hatukutaki. Ina maana kwa sababu vitu vyote vya nyumbani umeharibu. Ninachosema ukweli wa Mungu. Nikaamua nikasema hivi, wakati wa shida nilikuwa peke yangu. Mungu ameniponya. Basi kwa sababu Mungu aliniponya mimi nakaa upande wa Mungu. Sitaangalia ndugu, sitaangalia nani atakaye nikataa mimi. Ila nimeamua pale nilikoponea ndipo nitaposimama na Mungu wangu. Ndio nikasimama na wokovu. Lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia, hao wote walikuwa wanalazimisha haya mambo hawapo duniani. Wale wazazi wa mama zangu wakubwa, baba zangu wakubwa, wote hawapo duniani. Sasa tatizo ni kwamba mimi nimeshapona. Wale maadui walikuwa wananitesa tayari nimewashinda, lakini ninazidi kuwaombea kwa sababu mimi sijawachukia. Nazidi kuwaombea tena ninawapenda sana. Na huu ushuhuda nimetoa kwa sababu Mungu alisema kupitia ushuhuda huu watu wengi watafunguliwa kupitia mimi. Na nilikuwa natarajia sana ushuhuda kama huu lazima niutoe, kwa sababu Mungu alisema kupitia ushuhuda huu watu wengi watafunguliwa kupitia mimi niliyepona kupitia madhabahu ya RGC Miracle Center. Na ndio maana nimeamua kutoa ushuhuda huu.
Na sababu labda ya kifo, kuondoka kwa mamako mkubwa na baba mkubwa na wale watu wote uliona kabisa kwamba ndio walikuwa wanakutesa, sababu kubwa ni nini? Walikufa kifo cha aina gani?
Wengine walivunjika vunjika miguu, wengine wamekufa wamepofuka macho, wamekufa vifo vya mbalimbali, wengine wamekatika mikono, ndio vifo wamekufa.
Unahisi ni pigo kwa sababu ya hiyo mikoba ambayo walikuwa wanataka kulazimisha uilisi?
Mimi naweza kujua ili jambo Mungu mwenyewe ameingilia. Mimi sijajua, lakini ninachojua tu Mungu mwenyewe kaingilia jambo hili.
Unasema mikoba ya kichawi kama inatakiwa kulisisha, kama kuna mtu anatakiwa alisi, basi hata kama asipolisi huyo mtu, lakini lazima ataenda kwa mtu mwingine kwenye ukoo huo huo. Haya, watu wote wamekufa. Ina maana labda kwenye huo mkoba wa uchawi kuna mtu yupo nawe katika ukoo wenu pia mpaka sasa hivi
Kuna mtu?
hanao huo mkoba wa kiuchawi?
Kusema kweli mimi sitaki kusema kama kuna mtu, ila ninachoamini mimi tangia nilivyookoka, kwa sababu wao walinikataa, sijawahi kwenda nyumbani. Sitaki kusema uongo.
Mpaka sasa hivi una miaka mingapi hujaenda nyumbani?
Yaani tangia nifunguliwe, kwa sababu RGC nilienda 2017, mpaka sasa hivi sijasafiri kwenda nyumbani. Sijaenda.
Haya, Agnes, sasa hivi una miaka karibia 36. Na mihangaiko yote, misukosuko yote, mikasa yote ya maisha yako mpaka umri huo, familia umeshaipata? Yani kwa maana mume na watoto?
Hapana, bado.
Una mume na una mtoto?
Sina mume wala sina mtoto. Ndio.
Na unatarajia hilo?
Natarajia hiyo Mungu akifanya mwenyewe. Ndio.
Okay, umesema unatarajia hiyo pia uwe na familia. Na miaka yote hakuna wanaume labda ambao labda wameleta maombi ya kuhitaji labda kwa kimahusiano na wewe?
Hiyo mpaka Mungu afanye mwenyewe, japo hata kama wanakuja, lakini nataka yule ambaye mwenye kwa mpango wa Mungu. Yule Mungu ambaye amemwandaa kwa ajili yangu. Ndio.
Wanakuja na
Hata kama wanakuja lakini bado sijapata chaguo sahihi. Ndio.
kipindi labda unasumbuliwa na yale mapepo, wanaume walikuwa wanakupenda au walikuwa wanakuogopa?
Kipindi hicho nilikuwa nasumbuliwa na mapepo, nilikuwa na mchumba wangu kabisa ambao tulitaka kuoana.
Lakini kipindi hicho wakati nasumbuliwa na mapepo, kabla sijaenda nyumbani tulikuwa tunakaa vizuri. Nilivyoendaga tu nyumbani, alafu pia na wao walikuja nyumbani, au ndugu zangu hao walikujaga huku wakanikuta na niko na huyo mwanaume naishi naye. Yaani cha ajabu yule kijana alinifuata. Sikujua walimwambia nini. Ina maana hao ndugu zangu walikuwa wananitakia mema, yani mema hawanitakii. Yaani hata wakimkuta mtu wanapitia kwa huyo mtu ili apate kuniangamiza mimi. Sasa walimtumia huyo kijana wakamwambia kuwa sikujua aliongea nao nini. Ila cha ajabu yule kijana alinifuata mimi akaniambia, we Agnes, mbona ndugu zako wanapumbavu sana? Nikasema, mbona unaniambia hivyo wewe? Wakati shemeji yangu alitoka tu nyumbani kuja kutusalimia hapo. Akaniambia, mbona ndugu zako ni wapumbavu sana? Nikamwambia, sikufuatilia sana, kwa nini ananiambia vitu kama hivi? Sasa ilivyotokea, wakati ambapo nilivyokuwa napata mateso, sasa nikaanza kukumbuka, kwa sababu ikafikia hatua tunagombana, hatupatani kabisa. Yaani mara kwanza tunakaa vizuri, lakini tukaa hatuelewani, hatupatani mpaka hiyo, yani nilikuwa nahangaika na ule kaka. Ule kaka alikuwa analiaga mpaka kama mtoto mdogo. Ananiambia, yani mwanamke ambaye nakupenda lakini sina shida, yani nina shida, sijui una shida gani. Ilifikia hatua yani tulikuwa tunagombana. Yani ikafikia hatua ananipenda lakini yani sasa hatuwezi, kwa sababu na mimi tayari siko vizuri. Yani kama vile nikuja kuvurugwa. Wakitokea watu wananipenda yani wanavurugwa, yani huyo mtu anakuwa adui. Kafikia tunagombana mpaka siku moja, siku yale mapepo nayo yalinifunga kinywa. Nimeamka nyumbani nikasema sasa ngoja nimtafute, kwa sababu na yeye kuna kipindi alikuwa anakimbia. Kuna kipindi akawa anakimbia. Mapepo yakipanda naye anakimbia. Nikimtafuta nikamwambia mimi nina shida, ananiogopa pia. Basi kwa sababu hakuna mtu alikuwa ananisogelea, yeye nikafikia na yeye anakimbia. Nikamwambia bwana mimi kwanza siku hiyo nilikuwa siwezi kuongea, nimefungwa kinywa. Niliamka tu nikaenda kwake. Nilipofika kwake nikamkuta ana hasira kubwa. Akaniambia, yani haijawahi kutokea eti siku ananiambia mbona leo umekuja hujaniambia. Lakini siku aliniuliza mbona leo umekuja hujaniambia. Alafu katoka pale akabeba jiwe kubwa anataka kuniponda nalo. Hapo mimi siwezi kuongea, yale madude amenikaba kinywa. Yaani nipo kama bubu, kwa sababu madude haya siku ya kipanda saa zingine yananifanya mimi bubu siongei. Wewe unaweza kuwa unaniongelesha mimi sikujibu, mimi nimekabwa, nimefungwa kinywa siongei, nakutizama tu. Akaona sijui simjibu, akabeba jiwe akataka kuniponda. Bado kidogo akakimbia ndani, alienda kuchukua kisu aje kunichoma. Nilipoona vile nilisikia tu niondoke. Nikaondoka tu ghafla. Kwa hiyo nilipitia matatizo makubwa. Yule kaka yani nikafikia na yeye yani anahangaika, anahangaika. Basi tukafikia kabisa tukatengana mpaka leo.
Msiogope, msiogope, bwana Agnes amepona sasa hivi, anaye bwana hapo ndani yake. Au vipi? Tabasamu kama lote sasa hivi. Msiogope bwana kumchumbia au kuishi naye, si ndio hivyo?
Ndiyo, niko salama, Mungu ameniponya. Japo wakati ule watu wengi walisema, wengine watu walisema maneno mengi, wengine wamesema huyu amevurugwa na bangi, huyu amekula bangi nyingi sana. Maana wengi walikuwa wanasema huyu amekula bangi, huyu amevurugwa na bangi. Kumbe hawajui mimi nini kinanitesa. Wengi walisema maneno mengi. Huyo mibangi, yani kwanza wakiniona tu huyo muishi naye vizuri, huyo, yani watu wote washanijua. Yani mpaka nikafikia hatua ninaogopa mwanadamu ambaye unaishi kila mtu anakuogopa. Kwani mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi niko tofauti na wanadamu wote. Mpaka nafikia hatua watu wananiogopa. Nikifika sehemu tu watu, hey! Yaani ndio wanafanya kuondoka kunikimbia. Ndio hali ambayo nilikuwa napitia.
Hata mimi hapa ingekuwa ni hatari sana kukaa naye.
Kwanza yani dakika mbili hapa yasharuka mapepo yale. Ngumi, alafu sikujua zile nguvu zilikuwa zinatoka wapi. Yani wanakuja wanaume watano, hakuna anayenigusa. Mwanamke namwambia wewe sogea, hata sitaki kukuona. Nilikuwa sipiganagi na wanawake. Yani mwanamke nikimwona mbele yangu, sogea wewe, sitaki hata kukuona. Katika makazini za kuajiriwa nikifikia tu kazini tunapigana, yani nilikuwa napigana na wanaume masaa yote. Yani masaa yote ni ngumi na wanaume. Mpaka nasema hivi wana shida gani? Mabosi zangu nilikuwa narudishwa kazini kila siku, nafukuzwa kabla sijafanya kazi zangu. Yaani narudishwa makazini kila siku kwa sababu nikiingia ni ngumi, ni kupigana. Bosi kila siku anaamua kesi. Nikiingia tu asubuhi tumepigana.
Nikiingia tunapigana, anasema yani nikafikia tu sasa.
Na ulikuwa unashinda.
Na mahali popote, yani kila mahali lazima niwe mshindi. Mpaka wakasema yani huyu tushamchoka. Lakini usema kweli, baada ya kuokoka Mungu alinipatia kazi yangu na kazi za watu sikuendelea. Yani kila kitu ninachokifanya ninamuona Mungu, sema kweli, namtukuza Mungu.
Sasa hivi ni shwari kabisa, na umtegemee mwanaume au umtegemee ndugu.
Na sitegemei ndugu, yani namtegemea Mungu kwa kila jambo na chochote ninachokifanya Mungu yuko pamoja. Nimemuona Mungu katika biashara zangu, nimemuona Mungu kwa uponyaji kila mahali, usema kweli ninamtukuza Mungu. Yani zaidi naweza kusema yani Mungu azidi kumpa maisha marefu huyu mtumishi wa Mungu Peter Nyaga na Nabii Anna Nyaga, kwa sababu Mungu aliwatumia wakafanya kitu. Mungu alivyowatumia kunifungua mimi, kwa sababu singekuwa ni Mungu mimi nisingekuwepo na sijui ningelikuwa wapi. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu sana. Ndio.
Haya, na mimi naweza nikasema bwana, kwa wale ambao mmetusikiliza na mmesikiliza huu mkasa, kuna vitu vingi sana hapo. Ukivifikiria kwa urefu na upana, basi unaweza ukasema bwana, hakika dunia hii kuna mapito mengi sana. Na wewe ambao unahisi umepitia vitu vingi sana, basi unaweza uka comment hapo kaandika, bwana, asante Mungu kwa kunipigania maisha yangu, asante Mungu kwa kunipigania hili na hili, asante Mungu kwa kufanya hivi na hivi na hivi, asante Mungu kwa kufanya hiki kitu fulani katika maisha yangu. Itakuwa ni jambo jema na Mungu atakusikia. Haya, kuna kitu gani kingine labda cha kuambia sasa hivi watu ambao wanakusikiliza sasa hivi na wanakutazama kwa matukio yote ambayo yamekutokea kwenye maisha yako?
Ninachowaambia jamani, ni kweli anasema uchawi upo na mizimu ipo inayotesa watu. Ninachowaambia waje katika kwa mtumishi wa Mungu Peter Nyaga, watafunguliwa, watapona. Kama mimi nilivyokuwa nateseka, leo ni mzima, ninaweza kufanya kila kitu ambacho nilikuwa nazuiliwa kila kitu. Leo ninaweza kufanya vitu vyangu vyote. Ndio.
Nadhani tumesikiliza kwa makini sana mwanzo mpaka mwisho katika story hii ya dada yetu Agnes. Lakini pia moja la kujifunza ni kwamba imani inamponya mtu. Yeye aliamini hapo atapona na akakataa kabisa kulisi hiyo mikoba au kulisi huo uchawi wa bibi yake au kulisi hilo jina ambalo alipewa. Unajua watu wengi wanasema majina yanasadifu, ndio hivyo? Kwa ukimpa jina kwamba eti mtoto nampa jina kwa sababu ya mtu fulani, basi lazima atatakiwa kulisi vile vitu ambavyo huyo mtu naye alikuwa nayo mwenye hilo jina. Kwa hiyo tuache hizi tabia za kusema labda jina hili tumpe mtoto huyu kwa sababu ya mtu fulani, na ina mwisho siku mikoba inamtaka huyo mtu fulani kwa sababu ya vitu fulani, au vina tabia za mtu fulani zinaenda kwa tabia, zinaenda kwa mtu fulani au kwa mtoto huyo kwa sababu ya hayo majina. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujifunza katika hii story au katika huu mkasa ambao umetokea dada yetu Agnes. Hii ni Foxe TV. Wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaiweka hapa. Hakika itakufundisha, hakika itakushangaza.